Waliaula, KTN News.
Wanafunzi, wazazi na wasimamizi wa shule ya Mwangaza kaunti ya Garissa wanasema wanasikitishwa na uamuzi wa mahakama wa kumhukumu mwalimu wao Hussein Hassan. Mwalimu huyo alihukumiwa kifungo cha miaka 35 baada ya kupatikana na hatia ya kumlawiti mwanafunzi mmoja. Hata hivyo, familia yake imesema kuwa itakata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Hamza Yusuf na taarifa hiyo.
Wiki moja baada ya hakimu mkazi Shadrack Odike kutoa uamuzi dhidi ya mwalimu Hussein Hassan ya kutumikia kifungo cha miaka 35 gerezani, maswali mengi yanachipuka.
Indeed, in my view, the accused abused his position to commit the offense.
Tulizuru shule ya Mwangaza kutafuta ukweli wa mambo na kufahamu zaidi mienendo na tabia ya mwalimu huyo. Mwalimu Samuel Mwiki amefanya kazi na mwalimu Hussein kwa zaidi ya miaka 16.
He was a very hardworking teacher who has throughout guided, counseled, and built many teachers professionally and assisted the community in many ways.
Kabla ya kesi ya ulawiti, Samuel anasema Hussein amezingiziwa kesi nyingi ikiwemo ugaidi, ubakaji, jaribio la mauaji na mengineo, kesi ambazo anasema hazikuwahi faulu.
I remember in 2014, the worst year in the history of our school, whereby Mr. Hussein Hassan almost lost his life as he was accused being an Al-Shabaab, and later that case was withdrawn in the last minute because of lack of evidence.
Ikiwa mtu ni msalihina, aweze kusalia msalihina. Jamii na maadui ambao wanampiga vita Mwalimu Hussein waweze kuaibishwa, wapate fedheha wakati ambapo haki inapatikana.
Shule ya Mwangaza ilianzishwa mwaka 2018 na tangu wakati huo ilionyesha matokeo bora ya KCPE. Mama Halima, mmoja wa wazazi, ni mwenye masikitiko.
Iskuulka ay dhigteen muddo
Watoto wangu 11 walisomea katika shule hii. Sikuwa na tatizo na Mwalimu Hussein hata siku moja, na sidhani atafanya hicho kitendo.
Sii dayn iyo maxaa loo xiray?
My father is a renewed teacher who served several schools in northern Kenya, nearly 30 years in service. If he couldn't attempt the heinous purported act at his teenage, I doubt he will do it in 50s. As a family, we believe this pure politics and we know the people behind it.
Huku familia na wasimamizi wa shule ya Mwangaza wakifichua mengi, mzazi wa mwathiriwa anasema mahakama imetenda haki.
Naona hiyo haki umetandika, nimefurahi sababu ilikuwa mimi sikutarajia hata hiyo haki wanafanya namna hii, sababu watu wanasema Kenya hakuna nini hapa, hakuna adala.
People are fighting over this land, are fighting over the appropriation of this school, and then they have brought this concocted case for just a systematic to convict an innocent Kenyan.
Hata hivyo, familia ya mwalimu Hussein imesema itawasilisha kesi katika mahakama ya rufaa kutafuta haki zaidi. Hamza Yusuf.
Na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amewashauri wanafunzi wanaolenga kutimiza